Ningependa tuombe tunapoanza. Na tuombe. Tunaomba Mungu tusaidie kukutazama wewe asubuhi ya leo. Tusaidie kuweza kulisikia neno lako takatifu. Naomba hasa unisaidie ili niweze kulizungumza hili neno lako kwa uaminifu, na pia sisi sote tukaweze kukusikia wewe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Sijui kama wewe ushai kuyasikia maneno matamu, labda kutoka kwa mpenzi wako au rafiki wako wa dhati, labda ni kutoka kwa mzazi au mtu mwenye karibu na wewe, au hata mtoto wako. Maneno matamu ni vigumu mno kuyasahau, sivyo? Najua ninaposema hivi wengi wetu hapa saa hii washaanza kuyakumbuka maneno haya, kana kwamba yaliweza kusemwa dakika chache tu zilizopita. Katika kifungu hiki cha maandiko tunachokiangazia asubuhi ya leo, Yohana 15 mstari wa kwanza hadi 25, tunayo maneno matamu. Maneno matamu yanayosemwa na Yesu kwa wanafunzi wake. Sijui kama wewe umeweza kuyasikia tulipokuwa tukiyasoma. Ni vigumu mno kutoyapata maneno haya matamu, hasa unapoangalia mstari wa kwanza na pia mstari wa 9. Yesu anasema kuwa kama wewe ni mwanafunzi wake, kama wewe ni Mkristo, katika mstari wa kwanza anasema kuwa wewe umeunganishwa na Kristo. Katika mstari wa 9, Yesu pia anaendelea kusema kuwa kama wewe ni mwanafunzi wake, kama wewe ni Mkristo, wewe unapendwa na Kristo. Tazama nami mstari wa 9. Yesu anasema maneno haya: kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Maneno matamu haya. Yesu anasema kuwa anawapenda wanafunzi wake, au ukipenda mimi na wewe tulio ndani ya Kristo, Yesu anasema ya kwamba anatupenda sisi. Yesu anasema kuwa anawapenda wanafunzi wake walio ndani yake. Kwa namna gani hiyo? Kama vile tu Baba alivyompenda yeye. Maneno matamu sana kuwa mimi na wewe ambao tu wafuasi na wanafunzi wa Kristo tumeunganishwa na Kristo na tunapendwa na Kristo. Asubuhi hii tutaweza basi kwanza kuiangazia maneno haya ya Yesu ya kuwa sisi wa Kristo, sisi wanafunzi wake tunapendwa na tumeunganishwa na yeye. Na tukielewa haya kwa undani, tutaweza kuiangazia majukumu matatu au ukipenda maagizo matatu kwa kifungu hiki Yesu anayotuelekeza kuyafanya. Haya basi, tutaanza kuangazia maneno ya Yesu kwa kila mmoja wetu asubuhi ya leo, ya kuwa mimi na wewe tulio ndani ya Kristo tumeunganishwa na Kristo na tunapendwa na Kristo. Kama wewe ni Mkristo, umeunganishwa na unapendwa na Kristo. Katika sura hii ya 15, Yesu anazungumza na wanafunzi wake 11. Juma zilizopita tuliweza kumuona akiwaosha wanafunzi wake miguu na baadaye kusema wazi kuwa Yuda ataweza kumsaliti. Yuda katika kifungu hiki ashatoka, ashakwenda zake kumsaliti Yesu. Yu barabarani wakati huu Yesu anazungumza maneno haya. Yesu sasa yu mezani na wanafunzi wale 11 na anawakumbusha ya kuwa yeye ameunganishwa na wao na kuwa yeye anawapenda. Ukitazama nami mstari wa kwanza, tunamwona Yesu akiwaambia, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Katika mstari wa 5 tunamuona Yesu akiyarudia maneno haya tena na kusema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Maneno haya ya Yesu ni maneno sisi wote tunayaelewa, hasa kwa maana tunajua kuwa mzabibu au ukipenda mti wowote ule huwa na matawi. Kwa kimombo matawi si leaves, ni branches. Matawi hukaa ndani ya mti. Matawi huwa yameunganishwa na mti au ukipenda mzabibu. Wakati tumeweza kukata ama kuyakata yale matawi kutoka kwa mti, matawi yenyewe huweza kukauka, sivyo? Yesu hapa anatumia mfano huu kuwaelezea wanafunzi wake kuwa wao washaunganishwa na yeye. Kama tu vile matawi yameunganishwa na mzabibu, ama kama vile tu matawi hukaa ndani ya mti, vivyo ndivyo Wakristo, mimi na wewe tuliomwamini Yesu, tumeunganishwa na yeye. Hawa wanafunzi 11 wameunganishwa na Kristo kwa kuwa washamwamini Yesu na kulifuata neno lake. Yesu katika mstari wa 2 anawaambia hivi, nyinyi mshakwisha kuwa safi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mafundisho niliyowapa. Hawa wanafunzi 11, sisi tulio hapa asubuhi ya leo, sisi ambao tumemwamini Yesu, tumeunganishwa na Yesu, yeye ambaye ndiye mzabibu wa kweli. Vile tu matawi yameunganishwa na mzabibu, hivyo ndivyo tu hawa 11 na mimi na wewe wa Kristo tumeunganishwa na Yesu. Yesu katika kifungu hiki cha maandiko anataka wao waweze kuelewa hivyo. Ndiyo maana anatumia mfano wanaouelewa vyema wa mzabibu na matawi. Kabla ya kuendelea, ni vizuri kuyatazama, kabla ya kuendelea na kuyatazama maneno mengine katika kifungu hiki, ni vizuri ama ni vyema kujiuliza, je, wewe unaelewa kuwa umeunganishwa na Kristo? Je, wewe Mkristo uliomwamini Yesu unaelewa ya kuwa umeunganishwa na Kristo? Je, wewe kama vile Yesu anasema hapa ya kuwa sisi ni matawi, sijui kama sisi tunaweza kuona kuwa tumeunganishwa na Kristo ambaye yeye ni mzabibu. Sijui kama jambo lenyewe hili ni jambo la kutia moyo kwako ya kwamba wewe umeunganishwa na Kristo. Yesu anawazungumzia wanafunzi wake na sisi wa Kristo asubuhi hii na kutukumbusha kuwa tumeunganishwa na yeye. Ni vyema kuelewa hivi, tumeunganishwa na yeye. Kabla sisi tuweze kuiangazia haya mambo matatu Yesu anatuhimiza basi kuyafanya. Ukitazama nami mstari wa 9, Yesu anaendelea kuyasema maneno matamu hata zaidi. Anawaambia wanafunzi wake kuwa yeye anawapenda. Tazama nami mstari wa 9. Kama Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi. Kama kuna mstari kwa sura hii unaguza moyo sana, ni huu mstari wa 9. Najua wengi wetu hapa tunaweza kuyakariri maandiko ama mistari fulani kwa maandiko. Huu ni mstari mmoja hasa tunaufaa sisi wa Kristo kuweza kuukariri mioyoni mwetu, ya kwamba kama vile tu Baba anavyompenda Yesu, vivyo hivyo yeye anavyotupenda sisi. Kama tu vile Baba alivyompenda, vivyo hivyo alivyotupenda sisi wa Kristo. Kama vile tu Baba alimpenda Yesu, vivyo hivyo Yesu anakupenda wewe Mkristo. Jambo hili ni la kushangaza sana na ni jambo la kutia moyo hata sana. Ni maneno ya kufurahisha sana. Katika mstari wa 11 Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake hivi, nimewaambia haya kusudi furaha Nimewaambia haya kusudi furaha yangu iwe ndani yenu, nanyi mpate kuwa na furaha iliyokamilika. Naam, ukijua kuwa Yesu anakupenda wewe Mkristo kama vile tu Baba anavyompenda yeye, basi jambo lenyewe lafaa kutufurahisha sana. Ni maneno matamu haya yanayofaa kutufanya mimi na wewe kuwa na furaha. Sijui kama wewe unaelewa kuwa Yesu anakupenda kwa namna na kiwango hiki. Upendo wa Yesu kwako kama wewe ni Mkristo ni mwingi sana. Hakuna upendo, Yesu anasema katika mstari wa 13, hakuna upendo mkuu kwa kiwango hiki unaozidi wa mtu anayejitoa afe kwa ajili ya rafiki zake. Katika mstari wa 14 na 15 Yesu anasema kwetu yeye si adui tena, ni rafiki. Anawasisitizia wanafunzi wake kuwa siwaiti ninyi watumishi tena, kwa sababu mtumishi haelewi shughuli za bwana wake, bali mimi nimewaita rafiki, kwa maana mambo yote niliyoyasikia kutoka kwa Baba yangu nimewafahamisha. Mimi na wewe tulio ndani ya Kristo, tuliomwamini Yesu, Yesu anatupenda. Yeye kwetu ni rafiki. Ametufahamisha yote katika neno lake. Na hii ni habari njema, na haya ni maneno matamu hata sana. Tunapoelewa kuwa tumeunganishwa na Yesu na tunapendwa na Yesu, Yesu anatuhimiza kuyafanya mambo matatu katika kifungu hiki. Jambo la kwanza Yesu anatuhimiza kulifanya ni kuweza kudumu au ukipenda kukaa ndani yake. Jambo la pili Yesu anatuhimiza kufanya ni kupendana. Tuzae matunda yanayoambatana na yale ametufanyia sisi tuweze kupendana. Jambo la tatu na la mwisho Yesu anatuhimiza sisi wanafunzi wake kufanya ni kuelewa kuwa ulimwengu utatuchukia kama vile tu ulivyomchukia yeye. Tutaweza kwa wakati huu kuangazia mambo haya matatu, kisha tutaweza kutamatisha. Jambo la kwanza ni kama umeunganishwa na unapendwa na Kristo, basi endelea kuishi au kudumu ndani ya Kristo. Kama umeunganishwa na unapendwa na Kristo na unaelewa hivyo, basi mimi na wewe twafaa kuendelea kuishi na kudumu ndani ya Kristo. Ukitazama kifungu hiki, Yesu anawasisitiza wanafunzi wake kudumu ndani yake. Tazama nami mstari wa 4. Yesu anawaambia hivi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Mstari wa 5 anaendelea kusema hivi, anayekaa ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa matunda mengi sana. Mstari wa 6, mtu asipokaa ndani yangu, Yesu anasema hivyo, yeye hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Pia mstari wa 7, Yesu anaendelea kusema maneno haya, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Unapoyatazama mistari hii, ni dhahiri kuwa Yesu anawahimiza wanafunzi wake kukaa au ukipenda kudumu ndani yake. Kama kweli yeyote ameunganishwa na anapendwa na Kristo, kama kweli tumeelewa kuwa tumeunganishwa na tunapendwa na Kristo, basi sisi twafaa kudumu na kuishi ndani yake. Yesu hapa anatumia mfano wa mzabibu na matawi yake. Vile tu matawi hayawezi kuzaa matunda yasipokaa na yasipodumu katika mzabibu, vivyo hivyo tu mimi na wewe Mkristo tunafaa kukaa ndani ya Kristo. Itakuwa vigumu sana tawi kuzaa lisipoendelea kukaa katika mzabibu. Itakuwa vigumu sana kuweza kuzaa matunda mengi. Lazima kila tawi linalozaa matunda kwa wingi liendelee kukaa katika mzabibu. Vivyo hivyo ndivyo tu wanafunzi wa Yesu wafaa kudumu ndani yake. Ndio maana Yesu anawahimiza wanafunzi wake hapa, mimi na wewe asubuhi ya leo, kudumu ndani yake. Yesu anaendelea kusema kuwa wanafunzi wake wanapoendelea kudumu ndani yake watazaa matunda kwa wingi. Tazama nami mstari wa 8 uione sababu Yesu anayowapa wanafunzi kuzaa matunda. Mstari wa 8 Yesu anasema maneno haya: mnapozaa matunda kwa wingi, Baba yangu anatukuzwa. Na hivyo mnadhihirisha kuwa ninyi ni wanafunzi wangu. Naam, matunda yatadhihirisha wazi kuwa nyinyi ni wanafunzi na wafuasi wa Yesu. Matunda yatadhihirisha kuwa mimi na wewe tulio ndani ya Kristo, sisi ni wanafunzi na wafuasi wa Yesu. Na Yesu anaendelea kusema hapa kuwa tunapozaa matunda mengi, matunda mengi hayo yataweza kumtukuza Mungu na pia kudhihirisha kuwa sisi ni wanafunzi wa Yesu. Sijui kama wewe unadumu ndani ya Yesu. Sijui kama wewe unazaa matunda kwa wingi. Hili ni swali mimi na wewe tunalolifaa kujiuliza. Je, tunadumu ndani ya Yesu? Tunayazaa matunda kwa wingi? Je, mimi ninaendelea kudumu ndani ya Yesu? Je, wewe unaendelea kudumu ndani ya Yesu au la? Labda wakati huu wengi wetu tunajiuliza, tunawezaje kudumu ndani ya Yesu? Mimi nitawezaje kudumu ndani ya Kristo? Yesu katika mstari wa 3, unapotazama nami, anaelezea kinaga ubaga kuwa mimi na wewe, sisi ambayo tu wafuasi wake, tunaweza kudumu tu ndani yake kwa kuyasikia mafundisho aliyotupa. Pia katika mstari wa 10, Yesu anaendelea kusema kuwa Wakristo watadumu ndani yake kwa kuzifuata amri zake. Mimi na wewe tutadumu ndani ya Kristo kwa kufuata neno lake. Hii ndio njia ya kipekee tunavyoweza kudumu katika Kristo. Leo mimi na wewe twafaa kulisikiliza na kulifuata neno la Yesu. Hii ndio sababu kuu kila Jumapili sisi huweza kukusanyika hapa ili tuweze kulisikia neno la Yesu. Hii ndio maana kila Jumatano jioni sisi tunaweza kushiriki pamoja kwa mafunzo ya Biblia kama njia tu moja ya kuendelea kulisikia neno la Yesu na kuendelea kudumu ndani yake. Mimi na wewe twafaa kuendelea kulisoma na kutenda kulingana na neno lake Yesu. Kwa kuwa mimi na wewe tutaweza tu kudumu ndani ya Yesu kwa kulifuata neno lake. Ni kupitia kwa hii neno la Yesu mimi na wewe tutaweza kujua amri ya Yesu kuwa twafaa kupendana. Na hii ni amri ya kupendana, ni jambo la pili Yesu anawahimiza sisi kuyafanya. Kama umeunganishwa na unapendwa na Kristo, basi endelea kumpenda Mkristo mwenzako. Kama umeunganishwa na unapendwa na Kristo, basi mimi na wewe twafaa kuendelea kuwapenda Wakristo wengine. Jambo la pili Yesu anatuhimiza kulifanya. Ukitazama mstari wa 12, Yesu anawaambia wanafunzi wake maneno haya: amri yangu ni hii, pendaneni kama nilivyowapenda.
Lakini hayasemi maneno haya mara moja tu, la hasha. Yesu anarudia amri hii tena mstari wa 17. Tazama nami. Hii ndiyo amri yangu, pendaneni. Labda wewe unawaza kwa nini Yesu anawahimiza wanafunzi kufuata amri hii ya kuishi kwa upendo, hasa mara mbili kwa hiki kifungu. Kwa mara mbili Yesu anawahimiza pendaneni. Kwanza ni dhahiri kuwa upendo ni matunda moja ya wanafunzi wake watazaa wakiendelea kudumu katika Kristo. Yesu ashawaambia kuwa anawapenda jinsi tu Baba anavyompenda. Hivyo basi wanafunzi wa Yesu wafaa kuiga mfano wa Yesu na kuishi kwa upendo kama vile tu Mungu huishi kwa upendo. Yesu hapa anasisitiza kuwa wafuasi wake wafaa basi kuishi kwa upendo, pendaneni mmoja kwa mwingine. Sijui unaposikia amri hii ya Yesu, wewe unaendelea kuweza kuifuata. Labda ukitazama Wakristo wenzako, wewe hupati sababu yoyote ile kuweza kuwapenda. Lakini sikiza amri hii ya Yesu hapa. Weza kuitii hii amri ya kuwapenda Wakristo wengine. Wakati mwingine mimi hupenda Wakristo ambao wanakaa kama mimi, wale ambao tunaelewana lugha, wale ambao tunasikizana kwa mazungumzo. Wakati mwingine mimi hujipata pia nawapenda tu wale niko na uhusiano na wao. Lakini ninaposoma maneno haya ya Yesu ama amri hii ya Yesu hapa katika hiki kifungu, haya maneno yananipa changamoto sana. Kama mimi napendwa na Kristo, basi yafaa mimi kuwapenda Wakristo wengine. Kulingana na Yesu katika kifungu hiki, matunda wanafunzi wake watakayoyazaa kama matawi yaliyounganishwa na mzabibu, mojawapo ya matunda haya ni upendo. Upendo wa Wakristo wengine. Mimi na wewe tukiishi kwa upendo, tutaonyesha wazi kuwa tumeunganishwa na tunapendwa na Kristo. Na pia tutaonyesha wazi kuwa tunakaa na tunadumu ndani ya Kristo. Mimi na wewe tutaonyesha kuwa tumeyazaa matunda kama kweli tutapendana. Kama kweli tutatii hii amri ya Yesu ya kuishi kwa upendo. Hii ndiyo amri yangu, Yesu anasema, pendaneni. Tukiishi kwa upendo, hiyo itamaanisha sisi hatutawakejeli wengine, hatutawachukia wengine au hata kuwaonea wivu. Tukiishi kwa upendo, sisi tutaibeba mizigo ya Wakristo wengine kama tu ni mizigo yetu. Tutasaidiana mmoja kwa mwingine. Hii itaonyesha kuwa sisi tu wanafunzi wa Yesu na sisi tumezaa matunda. Jambo la tatu na la mwisho Yesu anatuhimiza sisi wanafunzi wake kufanya katika hiki kifungu ni kuelewa kuwa ulimwengu utatuchukia tu kama vile ulivyomchukia Yesu. Tutaweza kuangazia hayo kutoka mstari wa 18 hadi 25. Kama umeunganishwa na unapendwa na Kristo, basi fahamu kuwa utachukiwa na ulimwengu. Ukitazama mstari wa 18 hadi 25, Yesu anawaambia wanafunzi wake jambo muhimu sana. Wanafunzi wake watakapokaa ndani yake na kuyazaa matunda ya upendo, Yesu anawaambia kuwa ulimwengu utaweza kuwachukia kwa kuwa wao si wa ulimwengu. Sikiza Yesu anenapo katika mstari wa 18 na 19. Kama ulimwengu ukiwachukia, fahamuni kwamba ulinichukia mimi kabla haujawachukia ninyi.
Kama mngekuwa wa ulimwengu huu, ulimwengu ungaliwapenda. Ulimwengu unawachukia kwa sababu ninyi si wa ulimwengu huu, na mimi nimewachagua kutoka katika ulimwengu. Ni muhimu sana sisi wanafunzi na wafuasi wa Yesu kuelewa na kufahamu maneno haya ya Yesu, ili tusiweze kushtuka tunapochukiwa na ulimwengu. Yesu hapa anatukumbusha kuwa na anawakumbusha hawa 11 kuwa kama ulimwengu utawachukia, basi fahamuni kuwa ulimwengu ulimchukia mimi kwanza, hata kabla ya kumchukia ninyi. Hawa wanafunzi 11 watakapochukiwa, watakapokuwa wakilieneza neno la Yesu, wafaa kukumbuka kuwa ulimwengu ulimchukia Yesu kwanza. Hawa wanafunzi 11 wao wafaa kukumbuka kuwa wao kama watumishi wa Yesu, wao sio wakuu kumuliko Bwana wao. Ulimwengu ulimchukia Yesu aliye Bwana na mkuu wao. Hivyo basi watapitia njia hiyo tu mkuu wao aliyoipitia. Ulimwengu utawachukia pia. Jambo litalotusaidia sisi wanafunzi kuendelea kulieneza Injili, sisi na wao 11, ni kukumbuka kuwa na kufahamu kuwa tunapendwa na Yesu na tunaunganishwa na Yesu. Hata ulimwengu ukituchukia, tukikumbuka kuwa tunapendwa na tumeunganishwa na Yesu, basi mimi na wewe tutaweza kuendelea kulieneza Injili. Mimi na wewe tutakapochukiwa kwa njia moja au nyingine, sisi tutafanya vyema kukumbuka kuwa Yesu kwetu ni rafiki. Tumeunganishwa na yeye na yeye anatupenda, hatatuacha kamwe. Tunapotamatisha, ni vyema kujikumbusha kuwa sisi wa Kristo tu ndani ya Kristo. Tunapendwa na Kristo. Mimi na wewe tunaomwamini Yesu tumeunganishwa na Kristo na tunapendwa na yeye. Na kama kweli tumeunganishwa na tunapendwa na Kristo, Yesu atuhimiza kuendelea kukaa na kudumu ndani yake. Yesu pia anatuhimiza kuzaa matunda yanayoambatana na Injili. Kwa maana tukikosa kufanya hivi, tutaweza kukatwa na kutupwa nje. Tunapozaa matunda, tutaonyesha kuwa kweli sisi ni wanafunzi wa Yesu. Na Yesu anamalizia kutuhimiza kuwa tunapokaa ndani yake, kwa kuwa sisi si wa ulimwengu, ulimwengu utatuchukia. Mimi na wewe basi, asubuhi ya leo twafaa kuelewa kuwa tumeunganishwa na Yesu na tunapendwa na Yesu. Na tutakapoelewa hivyo, basi mimi na wewe tutaweza kuendelea kudumu ndani yake. Tutaweza endelea kuzaa matunda. Mojawapo tumeona hapa ni kupendana. Na pia tutaweza kutii amri ya Yesu na kufahamu kuwa tunapochukiwa na ulimwengu, Bwana wetu ambaye ni Yesu Kristo aliweza kuchukiwa pia na ulimwengu. Na Mungu atusaidie sana asubuhi ya leo kukumbuka kuwa sisi wa Kristo tunapendwa na tumeunganishwa na Kristo. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kutukumbusha kuwa sisi tumeunganishwa na tunapendwa na Yesu. Tunaomba asubuhi ya leo Mungu tusaidie sisi kuweza kuendelea kudumu ndani ya Kristo. Tunaomba uweze kutusaidia kuzaa matunda, hasa kukaa katika upendo. Tunakuomba Mungu ya kuwa utuwezeshe na utusaidie kukaa katika imani hata wakati ulimwengu utakapotuchukia.
Kwa sababu sisi tu ndani yako. Haya yote tumeomba katika jina la Yesu Kristo. Amina.